Wolande greetings bana. In the name of His Imperial Majesty Jah Rastafari.
Rastafari.
Bana, it's another episode ndani ya Gumzo Warabe, jina kubwa lebo kubwa Sole Matopa.
Maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni, episode ingine mwecheche, ingine mbaya mbaya zaidi.
Venye inafaa. Mbaya zaidi vile inafaa. Hapa ni Kwach 001, first of his name. Na kama kawa nakwambia kutoka wapi? Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Hata shukuru bana kwa kukam through. Wase leo mnasemaje bana hapa hivi?
Bana, juu unasikia kaka wiki tu bado unajua uchambuzi ndio yetu.
Kazi yetu.
Bana kaka wiki nimeona hapa hivi bana. Vijana kitu moja mimi nitasema. Hatuishiki kusema crime si poa.
Crime haikuangi poa.
Unajua unapata boys mkoro ameng'ang'ana pale hivyo maeria, ameona yenyewe kijana wangu anapotea, yeye amejituma, ameamua ni aje, kijana wangu acha basi hata nikushikie senke basi hata uingie upige shagla nayo. Lakini the boys senke ni kitu anaweza itumia kujiinua, unaona? Juu tunapata tuseme labda mkoro atakulipia hadi shimo, unaona? Bebeaga hapa, lakini demana anaona aje hii pia ni kama itoshi hizo machweza chweza masafari za 200 so tatu, ona bado kama hazitoshi juu senke unaweza wahi pale ka area kwenu kale ka pub unaweza pata ka contract ka kuendeaga keg mtungi ya keg, unaona?
Yeah, man.
Either mnaelewana atakuwa nakulipa kimwezi ama bado unaweza angukia shughuli ya kuendea huyu jamaa wa duka yenu hapo vitu kwa wholesale unamlete, unaona?
So unasema maboys wanapatiwa masenke lakini wanazitumia vibaya.
Wanazitumia vibaya. Sasa kuna maboys wawili vijana wadogo sana wamegenyeshwa hapa juzi. Hapa hizo area sijui za Ungwaro, vijana nikidhani wa Ungwaro hivi.
Lakini kuna watu wengine wa masenke pia wanakuanga na roho safi. Kuna hizo makurukuru za masenke zinakuwa zimejishika, zina upliftiana, wanaenda wanajengana, wana support community, wana give back.
Yeah. Wanainuana.
So si ati watu wa senke wote ni wabaya but na si ati unajua pia crime pia huwezi sema ati ama unasemaje kuhusu crime wewe bana?
Si wote wabaya.
Ama vijana, kusema ukweli, kuna video ingine pia fulani nilicheki, sijui ilikuwa Rescos, sijui Ngong, ulicheki hiyo?
Hadi mimi nimecheki hiyo Ngong, Ngware bana, ile masaa watu na zage mbaya bana ile.
Lakini hiyo kwanza ni ya utiaji, kwa sababu hawa si wanduthi wenye unawatetea hao, hao ndio wenye wanasaidia hao magwangi kuibia watu, unaona?
Sijasema wote, nimesema wengi.
Kuna wengine baadhi wanafanyaga kama chama.
Kuna wengine sijasema wote.
Unapata wamebaiana hadi maploti, wamejenga. Unapata msee ulikuwaga na shida ya rent. Wamebai ploti, hii raundi tumebai ploti, tumekatana. Sawa? Kila mtu ameanza kujenga ile dogo dogo, unaona? At the end of it all, uko na kitu unaita yako. Unaona? Na kuna wale bado wanafanyaga zile machama za kiroma, kishopping yani. Unapata kwa mwezi wameenda wamepiga ganji yao, wamebai kishopping, wanakuja wanagawana. Unapata hata hii mwezi ile ndio yenye ulikuwa utoa ya shopping hautoi. Unaona? Unapata familia yako pande ya shopping iko sawa. So hii do kuna mahali utaipeleka kwingi, unaweza fanya nayo investment ingine.
Lakini sasa unajua pia crime. Crime unaonaga nini inafanyaga crime ianze? Juu mimi naona saa zingine si ati mtu ni kwa kupenda kwake. Juu mimi kwa time fulani hapo hivyo nikiwa form 2. Nilikuwa nimeenda huko Makisumu Kisumu huko hivyo. Unajua mimi nilikuwa soma soma hizo maeria. Sasa ilikuwa ikifika matime zangu za kwenda mtaa, za kwenda shule system, mzazi alikuwa anatumanga mapesa za shope. Nenda nikafanya nayo shope 1 2 3 mavitu nataka juu shule ilikuwa nataka vitu mingi. So hata shope ya tao hizo maenzi inge cover.
Ilikuwa on.
Ilikuwa tu on, ilikuwa pesa ingine polite. So mimi na mkuzini wangu tukaenda hapo hivyo. Hiyo time kulikuwa na supermarket inaitwa Ukwala supermarket. Na unajua Ukwala kwa Kijaluo inamaanisha nini?
Inamaanisha
Kuiba. Umeniibia. Umeniibia. Hiyo ndio jina super inaitwa Ukwala. Sasa mimi niko na mkazi pale, tunatembea tunapiga piga maraundi hapo ndani ya super. Nimeshacheki mavitu nataka zote nimeshachukua, lakini sasa pesa inakatika na sina roll on. Nacheki.
Hauna kinuka mzuri.
Sina kinuka mzuri.
ulikuwa unajipaka roll-on ukiwa high school?
Si ndio bana, lazima wakunywe kunywe bana. Ule madam hata akipita hapo kando yako ni kama nyuok, kama kondomu hivi.
Wewe ulikuwa umeomoka basi.
Sasa nakwambia sasa hiyo pesa ilikuwa imekatika ya roll on. Mimi nikamwambia mkazi ni aje, hebu nichekie rada huko kama kuna msichana kama.
Ukaamua kutumia hiyo jina ya supermarket vizuri.
Ya supermarket vizuri. Mkazi na kaniangalia rada venye iko, rada ni safi. Kidogo kidogo nishachukua roll on nimesunda kwa
Kinena.
Kwa ndenga hapo hivyo nimesunda roll-on. Si ameamua rada ni safi. Kumbe sisi na rada safi yetu hatukuwa tumecheki pale kwa kona kuna kakio fulani kanakuwa kamewekwa hivi. Yule msee yako huko si lazima kuwe hapa.
Anakemba.
Na pia ile side nyingine yule msee yako huko si lazima kuwe kwa hiyo line.
Wasema ni kabariang.
Ah, kabari yangu mimi nimeingiza kiroll-on kwa nini?
Kwa kinena hapo.
Kwa kinena hapo hivyo. Nena imekuwa bwakala. Tunatokea hapo hivyo tunafika hapo
Walikuwa kasia.
kwa kashia hapo hivyo tunataka kwenda kulipa.
Eh?
Before tuanze kulipa, yule jamaa akaniambia, the man akani obtain hivi nyuma. Nikamuuliza nini? The man kuni obtain. Kwa ameniambia hebu toa hii kitu yenye iko hapa hivi. Nini? Toa hii kitu yenye iko hapa hivi. Nimeng'ora sitoi, akaniambia kuja. Mimi na mkuzi amenifuata. Hatujalipia zile wa vitu. Mkuzi amenifuata, tumeenda huko hivyo nyuma kwa hiyo ofisi yao. Kidogo kidogo imebidi sana nimeitoa juu ameanza kuwika ni aje sitakuitia sanse. Itabidi umeitoa. Si mimi nimeitoa. Kuitoa unasikia sawa unaniambia sasa wewe fanya hivyo. Unajua sasa ili utoboe hapa. Ili utoboe hii kitu unailipia times 10.
Eh,
Rono ilikuwa nini? 100.
Thao.
Hiyo ni thao. Nimeshatoa thao yangu hapo. Yaani ile pesa hata ile shopping hata tukutumia tu kuibuy ile shopping. Nimeshatoa thao yangu hapo hivyo ameshachukua. Kidogo kidogo ameniambia ni aje the man. Kaa hapo kwa ukuta na hii mali yako. Tunataka kukupiga mboto tukuweke hapo kwa frame. Na kuna watu wengine pia wamewekwa wako hapo kwa picha hapo hivyo pia.
Lazima ujaze namba.
Lazima tujaze gallery. So all in all nilipigwa picha nikalipa hiyo nini hiyo tao. Nikatoka hapo hivyo kwa hata zile vitu zangu hata sikuziangalia, nikatoka juu hakuna kitu naweza fanya. Lakini sasa unacheki crime does not pay.
Hiyo ni teaching, si ati nini.
inapay juu ulilipa, ulilipia.
Sasa unaona sasa mimi sikugain.
Si, so
Kweli.
Sikugain.
nasemaga doesn't pay. Unaona?
Sasa hakuna return, imetoka yote imeenda.
Haina return. Imetoka. Ile hadi ile yenye ungetumia ati kubeba hizo mashope zako.
Bana, imeenda enda.
We hata uko na bahati.
Hata upatane na mwanko mwambie ni aje niokolee kisoo hapo, niende nichukue kirolon. Au kama ni aje, ai mkono refu.
Wacha mimi ndio mgeni. Kuna urefu bana, niliona moto hiyo siku.
Lakini bado unapataga kuna hiyo juu ya tuseme kama hiyo tunaweza iweka kama situation.
Impulse ama sijui ni nini, hata sijui niseme aje.
Unaona? Hiyo sawa. Na kuna ile kuchochana ya mbogi.
Na sasa hiyo siku ningetoboa.
Na sasa ungeendelea. Singekuwa ndio form.
Labda hata hiyo unaona we hata ulibahatika kuna kitu ilikufanyikia. Kuna wenye huwa wanaenda kuiba wanauliwa. Unaona?
Wacha tu kuuliwa. Ulionaga wale mama wenye walikuwa wameibaga kwa duka ya manguo? Vile walikuwa wapigwa manyaunyu.
Nishacheki hiyo bidhaa.
Lakini wewe bop ilienda tu ka
Bob ilienda polite karo safi hiyo bana, nikaenda tu nikilia machozi tu polite na mkazi nikaenda.
Alafu ukaenda kuambia aje demani.
Ah, sasa yabidi demani kitu juu mimi kesho nafaa kwenda shule na sasa sina kitu na pesa nilikuwa nabaki nayo ilikuwa Ferrari ya kunifikisha hadi chuo. Ilikuwa na kufika chuo kutoka Kisumu ilikuwa kitu kama sohuta. Sasa nilikuwa nabaki na punch. Niambia mkuzi na niko form 2, niambia mkuzi ni aje garden nipeleke choche, nataka kwenda kuchomoa.
Wanataka kwenda kustua system.
Nikaenda nikachukua hizo hizo kulikuwa na za 60 za 100, nikabuy ya 60 hapo. Nikatoa hiyo swara ya udingo, kisha asubuhi nikaenda Datu. Wacheki.
Shopless.
Shopping ile. Hata bana nakwambia bana watu wanafungua hivi box bana wewe. Box nanuka poa, hata box yako bana hata skari ana
Watu waache kuiba.
watu wache uwizi.
Bana wizi nayo ilipi. Juu unapata hata hiyo kuchochana. Kuna ingine bado unapata ni through drug abuse bado. Umekaa hivi mangoa hii kujitepa umekosa hizo za hiyo mavitu zako, jaba nini. Lakini bado kuna venye unaweza fanya kazi na ukule bado hiyo jaba yako polite ukiwa umeng'ara, kama lazima ukule. Unaweza enda tu kwa klabu ukate kulingana na idadi yako, lakini si lazima uibe ati ndio.
Lakini kama pesa ni kidogo, acha nikuulize kwa mfano. Kwa mfano pesa ni kidogo. Kwa mfano sasa kama si kama hii.
For example,
Hii ni crime tu ingine tu. Si ni kama hii ati umeweka kinanny cam kwa nyumba. Juu sijui how well you trust your nannies, lakini umeweka nanny cam kwa nyumba. Alafu pale kwa the kitchen.
On the kitchen wakati uko ofisini umetulia, umeamua, ah, wacha ni observe hapa kejani nini inaendelea.
Unasema leo hata niangalie hii kitu.
Unacheki the girl. The girl ametoa
Ati ndo anakupikia kila day hapa lakini
lakini ametoa kiopete. Opete unajua ni ngodha kwa kijana. Ametoa opete. Akishatoa hiyo opete yake, anairusha hapo kwa hiyo maji yenye anataka kukaranga nayo nini?
Aya, aya, aya.
Wacha kuirusha sasa. Unapata mwingine sasa anakalia ile sufuria anaikalia.
Unawanda nini?
Kai.
Sawa. Anakuwekea, anakuongezea chumvi. Labda chumvi ilikuwa imeisha kwa keja.
Alafu opete anaitoa, akitoa unacheki anafanya nini? Mchuzi, mchuzi. Sasa unajua unacheki. Huyo dem unapata shida yake iko wapi? Labda ni analipwa pesa kidogo ama anamfanyia madharau ama nini? Nadhani nini inaweza kuwa inakosa afanye kitu kama hiyo.
Sasa hapa hivi kama kuna ingine bado niliona. Ule amekalia sufuria akanyorea ndani. Sawa, akapika. Hapa kuna vitu mbili. Inaweza kuwa rituals, inaweza kuwa anatreatiwa vibaya. Sawa. Juu kama ni pande ya rituals, labda anadai the man.
Anaye the man.
Labda anadai the man ameenda kwa zile zagazaga zake za kitui kitui huko hivyo farova.
Unajua
Akaoneshwa ni aje, fanya aje. Ukishamuongezea hapo hivyo mchuzi, ukishanyorea hiyo kiroma na make sure
Amekunywa. So unajua ni kama hata matei. Washingi matei wanasemanga titei zikipikwa ule the mkungas. The mkunga anachukuanga the gadget opete yake. Anachukua opete anarusha huko ndani, anachukua inaivia huko ndani opete, hata wakati ameshamaliza kuinita achukua opete ingine ipoeshe. So unajua the mans wakati tunaenda pale hivyo ku drinks unachapa, lakini kesho unarudi hapo.
Hapo hapo.
Unachapa, lakini kesho unarudi hapo. Unajua ni aje, mimi nasemanga sisi ni wanyama. Sisi hata binadamu, sisi ni wanyama, ni kwa tunaita binadamu. Vile tu ng'ombe inaitwa ng'ombe. Ng'ombe labda tena tuonange nasemanga sisi ni mang'ombe.
Mang'ombe.
Yalo mang'ombe.
Kama ng'ombe wa miguu mbili.
Wana mtu atembeaje na mguu mbili siku mzima na kwa mguu nne. So umeshaona kama venye ng'ombe dume ama hata mbuzi ikitaka kujamiana, ikitaka kupandana, ikitaka kuseketua inafanyanga nini kwanza?
Ukitaka kuseketua. Si lazima inusa,
Lazima iende inuze kimbuzi.
tunasema inanusa alafu inapiga leakage.
Sasa
Jamaa anajiitaka the goat.
sasa
Anajua kuimitate mbuzi.
ukishafanya hivyo, so cheki inaenda kujamiana pale.
Eh,
Ndio mimi na think hiyo ndio inakuanga nini idea. Ule madhe anakuwekea ile ngodha yake hapo hivyo, wewe ukikunywa kale kuna kaharufu fulani ya hiyo kinena
Tunasema kala kala kaharufu kana kuvuta huko huko.
kana kupitisha hapa
Ati hata nikikuja nikwambia aje, kwa twende tukakunywe kwa mama nani IZZ ya pale.
hapana. Hapana, kuna harufu fulani, kuna harufu fulani maseke yangu imecram.
Ya pale ndio yakuaga bia huko hivyo mimi nanifanyaga na mwana kichwa huko sijui nafanyaga nini kumbe ushatepwa.
Ni animal instincts, bro.
Unasikianga kama tuseme kama ni house manager, uko na house manager kwa nyumba, make sure ni keki. Make sure uko na house manager anatoka tao, si hao huko hivyo cha hao ndo wanafanyanga hizo vituko.
Ai, sasa ule hata ukiangalia ile video ule hata uwezi ati wa boshata boshata.
Lakini hata hatu yuko safe, hata mabibi pia. Pia mabibi utapikiwa mastepla.
Buda wewe kama nakuwekeaga ka steel wire dogo dogo.
Si ndio hiyo utapikiwa mastilo na mastepla kwa sembe.
Lakini bibi sawa, bibi hatujakataa.
Ati
Usifanye, lakini usifanye kila siku. Huwa hiyo nyama yako ifanye ndio, lakini
Nasema aziitoe azimuondoe haraka hivyo.
sasa nini asizidishe.
Amwache akae kae.
Anache nikaekae
Hata wale wajukuu
hata one year ndo aniekee nini, aniekee tena opete kwa nini yangu.
tena. Lakini mimi nasemaje? Juu ukiangalia sawa ama house manager. Okay, hapo tulikuwa hapo kwa reason bora anafanya hivyo. Ndio hapo ndio wenye hatujui kama ni rituals ama anatatiwa mbaya ama aliambiwa ukishondea, ukikuni hapo ndani watagutuka. Sasa ile njia rahisi unaweza fanya. Ama ile siku unampikia chapo huwezi kali.
Ni kuanza ndio unazikalia. Yo dafu ya chapo. Unaipiganisha. Unairide.
Usitumie ile kijiti zi.
Ah, hiyo itaingia vizuri.
Ah, wewe fanyie mambo yako hapo hivyo. Atakuwa anaona mama wa kwake ni kama kitu wanaku.
So hawezi so huwezi jua atakuwa so huwezi jua nini anafanya, aim yake ni gani. But hapo comment section man, mtuambie mnafikiria vitu kama hizo zenye mademu anafanya hapo kwa kitchen hiyo wakati
Juu sasa ile keja hatujui kama ni ya familia ya mdem peke yake na watoto wake, akaandika mbochi juu ya labda mboka. Hatujui kama ni familia ya bwana bibi na wa junior ama ni deman mwenye kwa mashughuli zake, so labda amekuja ile apigepige mausafi nini nini aende.
hapo aende.
Unaona?
Hawezi jua.
Sasa hapo hivyo ndo hatuna raha.
Mara
Lakini all in all ni kitu wenyewe hawafai kufanya.
hawafai kufanya.
Kama msee na kutreat mbaya, jibonge mface basi, hata afadhali basi utafute hustle lingine uondokee hapo. Lakini juu sasa ile mnyoro hata mjuni anakunywa ama ni vile alisikia kojo ya asubuhi ni dawa.
Si hata ya kunywe, ndio maana hata yeye una make sure pia amekunywa.
Akaamua kwanza hadi anaiekelea pale hivyo sawa, anawasha gas sawa, alafu anaongezea ongezea tu maji juu kidogo kidogo,
Hiyo maji ndio ina dilute ile kitu, si ati ile kitu ina dilute maji.
ongezea hii mingi ile tu, alafu anakoroga. Nikasema kuma nina tumefikia wapi hapa sasa hivi?
Mi kwa keja yangu tutakuwa tunakula wote kwa hiyo meza. Kila mtu anauma, kani hiyo sembe kila mtu anauma.
Ama mnacheza dancing chairs.
Ai, si ndio?
Haukai penye umekaa hivyo, amka tuzunguke.
Eh, eh, eh.
Hapo wacha kila mtu akae hapo sasa leo.
Bedhe kuna
Tunasema weka kila mtu. Haya, simama.
Mama, tuzunguke. Ukoloni.
sijui kama mlicheki hii riba fulani Thailand ati wanapitisha. By the way ni kitu iko. Wanapitisha ati mdema anaweza olewa na wanaume wanne. Sijui kama mlicheki hiyo
Wala kuniambia sasa mdenge moja hapa hivi, si wote gumzo tuko hapo.
Thailand. Ai. Sasa
Hadi wewe nikimvutia anambiaje, niko kwa kwach.
Na unajua hapo unajua hiyo kitu inaweza leta beef. Ukisikia kila siku ni aje man, niko kwa red pill. Ni aje niko kwa red pill. Ni aje niko kwa kuji kwako kwa nini? Kwani uko na kanini? Ka wewe. Bana.
haiwezi, watu watazoea tu. Si ni same vile wanaume kuoa mabibi wanne ni kawaida.
Ai.
Mtaondoana, mtaondoana buda kama
Ai mimi. Pia hauwezi kula sana hivyo.
Hawezi kwa nini?
Mtoto atakuwa wa nani?
Sasa si mnafanya DNA ni wenyu nyinyi wote ka familia. Hiyo kwanza ni mzuri juu inakuondolea majukumu.
Sasa niko unajua kuna mwenye bado pale labda saa ajali mnyimaga nini, mnyimaga mbegu. Sasa yeye atakuwa anachukua anagharamika vitu si zake. Unajua bado kuna disadvantage juu atakuwa bado na advantage, anaitwa daddy, lakini naye kipori ataamuka
But
Ai, sasa si
ati
ai, sasa si hapo unajua sasa mnapanga ka familia.
ai hiyo
Nyinyi wanaume wanne, bibi mmoja.
Hiyo iwezi. Acha nikuulize aje, kama ukiwa umeoa mabibi wanne, kuna masa unaweza pata umeingia ile area ile compound ni fracas.
chaos, unarudi kwa umetoka.
Wameokotana huko hivyo. Sawa.
So unacheki, by the way,
Hadi unabaki unatafuta wako wa safe.
unajua ma relationships zinakuanga twisted. Juzi tulikuwa tunabanja na Matopare kuhusu hii situation kama hii yenye unapata. Tulikuwa tunaona vida fulani hizi mavida za watoi wakati Mokoro ameshika mkono ya Buda na mtoi ako hapo. Kama ni dem, unacheki mtoi amebondea Mokoro, anaambia Mokoro wewe ni aje, wewe zidi zidi bana, wewe zidi zidi.
Amebonda.
Huyu ni buda yangu. Na Mokoro pia anaambia ni aje?
Ule buda wangu ni mtu wangu.
Huyu ni bwana yangu bwana. Wewe ndio katafute bwana yako, huyu ni bwana yangu bwana. So acheki situation kama hizo. Tulikuwa tunaongea na Matopa tukasema kuna hadi msee, hiyo ancient Greek mythology inasema kuna msee alimadanga, alimada madhake, alimada madhake ndo aoe budake.
Alibadaga mzae.
Wacheki.
Eh.
Na kuna mwingine hata juzi nilikuwa nasikia hapo kwa TikTok kwa nini fulani anasema yeye ana date na budake na ako sawa na ana date na budake na anapenda budaa sana hata kutoa chachali yake.
Na anapenda buda sana hata kuliko chali yake.
Juu budake amembaia gari.
Amfanyia kila kitu.
Na ulianza kunyanduana akiwa na miaka 19.
Akiwa pia
Yaani ako na chali na bado anafinywa na baba yake.
Na hata hataki hata uchali ndio msaidie.
Anasema hata hataki adai the man.
Eh.
Sisi kugongewa si hadi unagongewa na mtu ako mbali.
Unajua?
Utagongewa hadi wewe mwenyewe unapelekea mahari mtu wangu.
Sasa hiyo ya dem kupenda budake, hiyo inaitwa Electra Complex. Huyo mdem sasa kona hiyo Deficiency yake unaweza muita ni Electra Complex. Yaani
Ni kama design unapataga umelea mdota amegrow. Sawa? Amekwambia aje mzae akamna the man area. The man anamshika hivi.
Mzee amekonda.
Apata the guy. Bazenga ameng'oa hadi boys anabuya.
Huyu ni nani?
Sawa, juu tuko na hiyo mavida. Achiki bazenga anaona ni kama tu amepeleka hata mtoi wake. Kapienga hata acha huyo mwenye amegrow ati ako karibu kuolewa. Kapienga. Unaona ka boys kamekuja kanacheza cheza na yeye, lakini the man ako serious. Hata bado kwa si wenyewe ime happen. Muri wako akuja kuambia aje, jana tulikuwa na sister yako. Hata mnaweza kuona.
Sister yangu, hauna story nyingine ya kuniambia ni bro, yani umecheki tu kuja tu niambie tu ujinga. Kuja niambie tu work ni.
Sasa hiyo hapo ndo tulianza kuulizana kwa ni nini yani the cause. Ndio akanipeleka na hiyo jina ya kizungu hiyo.
Sasa kuna ya madem kupenda mabuda yao inaitwa Electra Complex na ya maboy kupenda mamadha yao inaitwa Oedipus Complex.
Hiyo ingine. Wapata hadi boys anaua buda, aoe mokoro.
Juu ya mkoro wake.
Lakini hiyo ni laana bana.
Sisi tukapata pia huku, sisi happen.
Lakini huku unajua huko si
Huku Arabe wasi wanagonga gadi wa mokoro wao.
azi. Wanawaga makuzo zao.
Hadi wa mokoro wanagonga.
Ai ai.
Mi
Na unapata buda anagonga mdaughters. Na waone kama ni kitu big deal.
kuna mgalde mwingine alikuwa ananiambianga, mlikuwa anaenda mimi ni Empire, walikuwa wanipigia kama stories za Empire huko hivyo venye walikuwa wanasema kila siku asubuhi unapata maboys, either boy mmoja anatoka kwa room ya mkoro wake kila siku asubuhi,
Pia mimi nimesikia hizo hizo za hadi mokoro akuja atuko pale hivi kwa tunaona movie yako, mokoro akuja hapo ndesi amepita.
kichwa kichwa tu. Anapita anaenda wapi? Mimi sina hiyo nyumba, mimi naama hiyo keja.
Sinasema saa huku vile wao kuwa.
Mimi naama hiyo keja. Hata afadhali niende nikaishi kwa store.
Nasema jo ndo kaka gate man pale hivyo.
Hata nikae na gate man huko hivyo bana. Hata huyu gate man anipeleke kwa accommodation yao huko hivyo tunaishi naye.
Hiyo ni noma lakini.
Hiyo ni uso. Lakini kuwa bado hapa hivi kwenye hizi streets mambo ni ngori. Ulisikia Red Bull waseti leo ni mbaya. Mbaya hapa hivi. Watu hapa nje wanatafuta ganji na ndiye njia tofauti. Watu wanazokoma na njia tofauti. Inafika a point unapata boys. Seme boys anakaa kama ule fulani wa road trip. Boys anakaa kidenge denge kabisa. Sasa yako pale mneti ameangukia zimba. Ameangukia mbabas. Mbabas anamshughulikiaga, mbabas anamshughulikiaga. Lakini mbabas akimuonesha ni aje? Patane. The guy
Ana vamos.
anabonda. Sawa. Ay, sasa zilifika siku ya siku. Ndio maana wameonyesha ni aje? Lazima tupatane. Unipe hiki.
Hii kitu.
Juu anajua ni nini, ni mdenge anabonga na yeye. Sawa. Ai, siku imefika. Jamaa anaenda kukagua.
Anapata jwanga.
Anashindwa.
Jwanga imebonda hapo hivyo ndani. Jwanga imejaa ime kutoka nini huku ndaka wewe.
Sawa.
Ai.
So acha kimzara shindwa ni aje. Ai. Nataka kuniambia nimekuwa nikipiga investment.
So amekuwa kimunju chali.
Sasa unajua wamekuwa wakibonga ile online. Hawajaipatana. Akisema wapatane, jamaa anabo. Juu mzee anataka kuja kukagua vitu. Juu anagharamika, unaona? Hizo ma zinaitwa kama girlfriends allowance nini nini, anagharamika. Sasa siku ya siku sasa imefika nyewe jamaa ameona ni aje wenyewe huyu jamaa ni kama ameanza kugutuka jua vile na resist sana, kila wakati akinitaja na resist. Asi akamwacha nifike fike. Ai, bazenga anakagua hivi anapata mtarimbo.
Imenyonji swe. But sasa utafanya aje kama hiyo ndio venye unaweza pata?
Bazenga libaki tu amemuitia macheke juu sasa.
Unajua ni aje? Ndio maana mtu anaambiwango usimake decision wakati umenyonji. Usimake decision wakati umembao.
Mbona niangalie kusema jamaa.
Na bado kuna mwingine niliona UG kwa kawaya hivyo tu online. Unasikia Mbogi wakati ilimdandia walimpiga kipara ingine, kipara ingine safi. Sawa, juu ameshuka ule hadi sasa ameshuka mapisi nini nini.
Juu mimi huwezi niambia ati unaweza spend sana kwa mdenge hivyo. Sana sana. Kabla ukuwe sure tena ni mdenge.
Okay, sawa, umeshapatiana munju, wewe tushajua wewe ni shoga, umesha kiss chali. Sasa yeye ajue wewe ni shoste.
Hiyo ni trauma.
Yeah.
Ni mbaya, ni mbaya wase.
Eh?
Hapo comment section bana.
Yaani hapa hivi unakaa hivi ukisema sharp girl, sharp boys.
Sharp girl, sharp boys. Kumbe msee.
Kumbe watu unaona mtu ana drive, Mark ana drive nini? Lakini kwenye ameitoa.
But penye umesema tu atengeneza pesa na mbinu mingi. Unajua sasa ingine unakaanga hivi chini unasikia ati oh, ni aje? Kuna bank fulani ya Zimbabwe. Watu wanaweza pata pesa. Mtu anabuy tu line na ni Mkenya. Anairegister na namba ya mtu, ID ya mtu huko hivyo venye anajua atairegister. Alafu anaomba loan. Masharp boy. Before agundulike Zimbabwe, before igundue madozi imeshaenda, wase wamesha.
Wako hapo.
So hata mimi pendaga X juu ya hiyo kitu. X napelekanga na step ya mastra, lakini sasa shida ni sasa venye utapata hizo ma ID na manini.
Ndio unasema shughuli ni mingi.
Shughuli ni mingi, masaa ndio machache.
Na DCI ndio wengi.
Yaani si ndio wengi bana eh. Shida ni polisi tu. Shida ni polisi, shida ni DCI.
Shida ni DCI.
Sasa utafute pesa. Bora asoli yako isikuwa unaumiza
Mnasemaje bora usinyurie mtu.
Yeah. Sawa.
Alafu afadhali sasa hiyo ya kuomba loan, waumize kaom.
Eh.
Kabaridi hiyo na sawa. Ndio hata pia next time upgrade system.
Eh, jua pesa si iko insured.
Ni mbaya mzee. Lakini maana kwa tunasema aje?
Mimi sina maneno bana, mimi niko encourage tu kila siku bana.
Bana.
Support yenu by this siku hizi iko BA YouTube naona mnatu support eh.
Vile inafaa. Unaona?
Bana hapo hata TikTok man, shukran bana.
Mnatupatia hadi motivation ya kupiga tena back to back.
Ya back to back bana.
Ah.
Unacheki.
Yeah, jo.
Otherwise mimi sina za kusema most. Bana kuambia tu ni aje to keep safe na tujali maslahi ya wenzetu hapa nje bana.
Bana juu. Maana red pill.
Woza woza. Watu endelee kutufollow.
Leo umenyamaza sana bana.
Bana jo, watu endelee kutufollow, subscribe. Yeah, kila mahali YouTube, TikTok. Hivyo hivyo vile inafaa. Na sisi tutaendelea kuwaletea mambo ama
Bana. Bana.
Sasa mimi nakwambia aje. Gumzo tulikwambia kani shughuli ya kibuda. Sasa ukiangalia siku hizi malocation tuwabadilisha.
Vibaya sana.
Kuna park, kuna choche na kuna chuom.
Tuko na park, tuko na choche, tuko na chuo. Na bado tunataka kuwapeleka Orosho.
Orosho dogo dogo yani. Tuna upgrade. Juu ya nini?
Wako wako.
Support yenu. Hiyo support tu kidogo mnatupatia ina matter sana kwetu.
Yama.
We give thanks each and every day. Tuwasemaje? Subscribe, like and share. Ndani ya nini?
Gumzo
Gumzo Warabi.
Gumzo Warabuni.
Uarabuni.
Gumzo Warabi.